Yes, on to the next one. Tupo na Babylon Busy Baisa.
Okay.
Ehe, na tumeanza na ngoma yake leo Mapozi, na tuko naye kwenye 255 Kibongo Bongo from page kurasa wa mbele.
Okay.
Sasa bwana, Babylon Busy ameshirikishwa kwenye ngoma ya Mapozi ya kwake Diamond Platnumz.
Busy Babylon. Miani se. Goja, unusiku au mchana. Hold up, ini leo au ni jana? Mapozi na mi, unanikumbusha ujana. Roho unavyoirusha nitakuja kufa msichana. Nimepagawa uwanjani.
Idea ilikuja kuja vipi ya hii ngoma na ilikuwaje Diamond akamsuggest Mr Blue?
Mhm.
Kwa sababu wakati nakumbuka tuko kwenye festival, nadhani sisi tunatoka wapi, tuko kwenye ndege tunarudi Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma, Baisa amekaa na mtu imara siti ya mbele, afu mimi niko nyuma yao.
Mhm.
Diamond akawa anakuja anatoka mbele. Diamond alikuwa amekaa siti ya mbele kabisa, anatoka anakuja anamsikilizisha Mr Blue ngoma.
Okay.
Alimsikilizisha kama ngoma mbili tatu hivi, Mr Blue akawa anasikiza na vibe nayo, umeelewa?
Okay.
Diamond akamuuliza unachagua ngapi hapo tuue, chagua ngoma zako mbili tuue, umeelewa?
Tuue. Okay.
Sasa moja kati ya kitu ambacho mimi nimemuuliza hapa Baisa kwenye hii interview ni kati ya zile ngoma ambazo alisikilizishwa, je, Mapozi ni ngoma ambayo ilikuwepo miongoni mwa zile ngoma ambazo alisikilizishwa kwenye ndege au hii imekuja tu ikatokea, imekuwaje?
Okay. Imekuja tu kusema hapa tufanye, okay?
Baisa. Kuwepo.
Kuwepo kabisa. Ikuwepo kabisa.
Hii imetoka toka vipi, ilikujaje? Akamwambia bwana njoo chipa.
Hii ilikuwa tu mzuka mwenyewe Diamond huko na Jay Melody wamekaa huko. Nafikiri Diamond mwenyewe ataongelea vizuri, lakini yeye aliniambia kwamba Jay Melody waliongea, unajua kwa sababu mboi wake wa Tandale, kwa waliongea, walikuwa wanataka nao kufanya kitu. Japokuwa kitu ambacho nitakiwa kufanya mimi na Diamond, tulitaka tufanye mimi na Diamond tu. Yaani ngoma yetu ni mimi na Diamond tu, kwa sababu mwenyewe mimi nilikuwa nimempania na yeye kanipania, yaani mtu hizi. Lakini sasa ilivyokuja idea ile, kwa sababu tayari ni Mapozi na ni nyimbo ambayo mimi niliimbaga, so wakasema waniletee tuone kama ile tunaweza kufanya. Mimi nilivyoisikia ile ngoma mwenyewe nilichanganyikiwa. Kwa hata zile ambazo tuliongea mwanzo tukazipiga kwanza chini, tukaanza kudili na ile. Ndio ilivyokuwa yani. Ni nyimbo ambayo imekuja ghafla. Yaani sikuiplani wala hatukuiplani wote.
Maana kila kitu kilikuwa kimetengenezwa, wewe ukaja kusikilizishwa.
Mimi nikaja kusikilizishwa ikiwa tayari verses zimetiliwa Diamond na Jay Melody. Jay Melody nafikiri alikuwa amemaliza, lakini Diamond alikuwa ametengeneza idea ambayo watakuja kumalizia kwa sababu busy alikuwa yuko mambo mengi. So ilikuwa iko hivyo.
Natamani kufahamu moment zilikuwaje studio wakati mnarekodi. Kuna vitu gani ambavyo sasa sisi pengine hatukuviona kwenye ile clip ambayo inasambaa mitandaoni ambayo ni Diamond, Jay Melody anaingiza verse yake. Kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea moment, labda kuna verse ambazo zilitolewa, labda kuna pengine kuna namna mlibadilisha chorus kadhaa kadhaa hapo. Yaani moment zilikuwaje?
Moment zilikuwa nyingi, lakini kwanza ile verse mimi nilirekodi kwanza studio kwangu kama freestyle kwa ajili ya kupata maneno. Afu nilivyorudi, nilivyokuja, nilivyoenda nyumbani kwa Diamond,
Mapost na mimi, mina mapost na mimi.
I'm like hold up, leo ni jana, ni kesho au mchana. Los na mi, nankumbusha jana. Moshi umefuka una moto, sawa sawa. Tukakaa tumeisikiza na Diamond, tukaona kwamba tone yangu ilikuwa iko juu sana, yani kwamba nimepiga yule Babylon Busy yule niga. Sasa hapo ikawa changamoto, inabidi ni swag sasa mzee manini, lakini nashukuru Mungu nikakaa tukailainisha. Kwa hiyo nikaingiza tena pale vizuri, nikaitengeneza tena, nikaichora tena, sikuandika of course, ni freestyle tu nimetoa.
Bwana, verse yako ilikuwa ni freestyle.
Freestyle tu, sijaandika. Sijaandika mimi ile nyimbo.
Okay, ukiachana na hilo bwana, Baisa ana
Aga.
ukweli mchungwe.
Ah! Tuendelee.
Ukweli mchungwe.
Ah, tuendelee.
Meza tu. Nitakununulia na maji nje umezee.
Sawa.
Sawa, bwana, inasemekana Baisa amepewa zawadi na Diamond Platnumz, zawadi ya chain, Jesus chain, kama tuliona kwenye ile picha ya pamoja wako watatu. Kuna chain fulani hivi, Mr Blue alikuwa amevaa Jesus chain. Inasemekana hiyo chain bwana amepewa zawadi na Diamond Platnumz, lakini sio tu chain.
Okay.
Kuna zawadi nyingi, saa, nguo, kuna vitu vingi ambavyo amepewa na Diamond na zawadi hizo zinatokea Marekani.
That's nice.
Kwa hiyo ilikuwa noma sana, lakini pia anaelezea ushirikiano uliokuwepo wakati wa kushoot video ya Mapozi nini na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Bye sir. Moja kati ya zawadi ambazo ulipewa na Diamond by the way ni Jesus Chain, ulipewa wewe pamoja na Jay Melody.
Yeah, na saa ameletea saa moyo, of course leo sijaivaa, lakini ameletea saa ambayo zawadi nyingi kutoka Marekani, au sio? Saa nini Na yote ni kwa ajili ya upendo wake. Diamond amekuwa mtu mwenye upendo sana, na nimekuwa nikizungumzia, na amekuwa mtu ambaye anaonyesha sana ushirikiano, yani anaweka cheo chake pembeni, na ndio vitu ambavyo tunataka. Tunataka Diamond kama hao wengi, eka cheo pembeni, au sio? Polisi eka bunduki pembeni, tukae tuzungumze kama mtu na mtu. Ndio anachofanya Diamond. So ametupa vitu vingi, na mimi binafsi sijawahi yani nime experience jinsi wasanii wa kileo wanavyofanya kazi kupitia Diamond kwa sasa hivi. Sikuwahi kujua kwamba yani, unajua video ya zamani mnaitwa tu director, yani video si tumekesha, mimi sijalala. Karibu siku 4 hatulali. Yaani mpaka kipindi mimi Diamond nimemkimbia. Na simu nimezima, nimemkimbia kabisa. Sitaki hata kumuaga. Najua nikimuaga naambia baki kidogo.
Kuna kipande kimoja bado.
Nimemkimbia, mwenyewe kacheka sana. Kabidi tukairudia tena siku ya pili. Yaani kwa niko hoi bro. Sio mchezo, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kumbe hakuna mkate wa rahisi. Lazima watu wapambane babu.
Jua wakati unakuja leo nikawa nakutazama, kuna namna kidogo swala zima la kokoto kama limepungua hivi.
Kokoto nimeipunguza mboi.
Kwa nini?
Simu ya leo ilikuwa ghafla, ningelichapa.
Ungelichapa.
Lazima. Kwenye video lipo kaka.
Kwenye video lipo.
Haliwezi kukosa kwenye ishi kubwa kama hiyo. Unaliachaje lonely? Unaliacha kokoto lonely?
Kokoto huyo.
Usifanye hivyo.
Lipo.
Ile familia.
Mina mapost na mapost na mi, mina mapost na mimi.
Busy Babylon. Miani Goja, unusiku au mchana. Hold up, ini leo au ni jana? Mapost na mi, unanikumbusha ujana. Roho unavyoirusha nitakuja kufa msichana. Nimepagawa uwanjani.
Mimi nashukuru sana kwa time yako Baisa.
Chaka OG, love love.
Za vile.
Boom! Koki mbovu.
Nakubali baba.
Refresh.